Kumekuwa na tafsiri tofauti kuhusiana na neno maisha. Chid Benz, mimi natamani kufahamu kutoka kwako, wewe maisha unatafsiri vipi? Kwa sababu naamini kuna ups and down nyingi umepitia.
Maisha ni maisha. Ukitaka kuongelea maisha utaongelea stori nyingi, kwa sababu toka umezaliwa mpaka hapo unaishi. Kwa maisha ni maisha tu. Yes.
Life is life.
Maisha ni maisha. Ukitaka tuseme mimi hapa nimefanya hivi, nishawahi kufanywa hivi, nishawahi kufanya hivi, nishawahi kufanya hivi. Atakuja hapa Wema Sepetu naye atakuhadisia ya kwake. Mimi nishawahi kufanywa hivi, nishawahi kufanywa hivi, nishawahi kufanywa hivi. Atoka hapa atakuja tena Juma Nature. Mimi nishawahi kufanya hivi, kufanya hivi. Kwa hiyo maisha ni maisha. Yes, maisha ni maisha tu. Usihadisie sana maisha. Ishi. Mshukuru Mungu unapumua. Jamaa anakagua, unajua usiku. Ufala nani fulani fulani, unamwacha. Huyu unamkula. Watu asubuhi, huyu hapa Musoma fulani, anamwacha. Mwanza na mkula. Na watu asubuhi, huyu hapa Zanzibar anamwacha. Huyu Mombasa na mkula. Watu, yani anachagua yeye nani anamkula na anamwacha. Anaona huyu ngoja nimwache. Ngoja nimuone. Huyu namkula, haijalishi si tajiri sana nani nani. Kwa hiyo ni maisha hayo.
Kuna kizazi kinaamini hapa kati kwamba
Hivi unajua kama Legend Mengi amefariki na Mwenyezi Mungu amjalie na muokoe na safari yake anapoenda. Unajua kama Bob Marley amefariki. Unajua kama Michael Jackson amefariki. Unajua haya mambo? Michael Jackson. Unajua jinsi gani Michael Jackson alikuwa star? Amefariki. Wewe vipi?